Mkutano huu umeleta pamoja makatibu wakuu wa kisekta kutoka maeneo ya TEHAMA, habari, uchukuzi pamoja na hali ya hewa. Lengo lao kubwa ni kuangalia kwamba ni kwa namna gani watafanya udhibiti wa taarifa katika ukanda huu wa SADC, ikiwemo Tanzania kujitegemea kwa taarifa zake, lakini pia ukanda wa SADC kuachana kutegemea na taarifa ambazo zinadhibitiwa kutoka nje ya mataifa haya husika.
Mitandao tunawasiliana na mitandao haina mipaka, lakini ipo mifano. Kwa mfano internet. Internet unapotuma taarifa yako, zamani ilikuwa kwanza iende Ulaya, alafu baadaye wewe unatuma internet kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini ilikuwa kwamba iende kapige kona kwanza Ulaya, alafu iripoti kule, ndo baadaye waitume kwenda Mbeya wakati uko hapa Tanzania. Lakini mkutano huu sasa utatengeneza utaratibu maalum ambapo information ya Tanzania inabaki kuwa Tanzania humu humu, lakini pia tukilenga kwamba hii information izunguke kwenye nchi za SADC, inabaki kwenye nchi za SADC.
Watendaji hawa wa maeneo haya ya kisekta pia wana kibarua kizito cha kuweza kujadiliana namna nzuri ya kuhakikisha kwamba ukanda wa SADC unakuwa na satellite zake ambao utakuwa unajitegemea.
Hatuna satellite Afrika ambayo ni ya SADC, lakini tunataka kufikiria kwamba tuwe na baluni, tuwe na satellite za nchi 16 za SADC ili information tuwe tunapeana sisi wenyewe. Sio kwamba tutaacha kushirikiana na dunia, hapana, lakini tutakuwa tunashirikiana na sisi pia wanaona kwamba tuna mchango kutoka kwenye mchango wa nchi za SADC, kwamba tuna teknolojia ambazo tumezibuni.
Huu ni mwendelezo wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambako sasa moja ya jambo ambalo linafanyika kwa siku 5, makatibu wakuu watakuwa hapa kujadili mambo ambayo yanahusiana na sekta hizi za TEHAMA, hali ya hewa, lakini pia pamoja na mambo ya mawasiliano. Siku ya Ijumaa itakuwa ni zamu ya mawaziri wenyewe sasa kuja na msimamo wa kile ambacho kimejadiliwa. Nurdin Selemani, Azam News, Dar es Salaam.